وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu mtume wetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhan, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe na mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko walipo ni raudhatan min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba ya Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, asituondoe duniani mpaka akiwa yuko radhi na sisi, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, bado tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri, na tulitarajia leo jana tungeweza kuimaliza Suratul Fatiha, lakini kwa vipengele tulivyovichukua jana hatukuweza kuikamilisha Suratul Fatiha, na nilitoa sababu ya kwa nini tumeichagua hii sura tuipitishe katika tafsiri yetu ya Ramadhani mwaka huu, ni kwa kuwa sura hii binadamu anaikariri katika kila rakaa, anaisoma kila rakaa, anairejea Suratul Fatiha, na tukaelezea baadhi ya fadhail, baadhi ya mambo ambayo kwamba sura hii imepewa utukufu na imepewa cheo kikubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ya kwamba kuitwa Ummul Quran, ndiyo mama wa Qur'ani au ndio roho ya Qur'ani. Na wanaochuoni wamefuatilia katika kufuatilia kwa kuangalia kwa nini hii Suratul Fatiha imekuwa yani ndio kama vile roho kubwa ya Qur'anul Karim, japo kwamba kuna mjadala mkubwa katika vitabu vyao katika kufadhilisha baadhi ya sura juu ya sura nyingine, lakini huu si uwanja wake. Tutatoka kabisa katika maudhui ya kupata faida, turudi tu katika ile nukta muhimu kufafanua kwa nini hii Suratul Fatiha imekuwa ndiyo sura kama ndiyo roho ya Qur'anul Karim. Wanaochuoni wanasema sura hii imekusanya mukhtasari wa Qur'ani nzima, yani ile Qur'ani juzuu zake 30 kuanzia juzuu ya mwanzo Alif Lam Mim mpaka juzuu ya mwisho juzuu ya Amma, na kuanzia sura zake zote kuanzia Suratul Fatiha wenyewe mpaka Suratul Nas. Wanasema hii Suratul Fatiha imekusanya mambo yote yaliyokuwemo kwenye Qur'anul Karim, imekusanywa ndani ya hiyo Suratul Fatiha. Wanaochuoni hawakuishia hapo tu wakamwacha mtu aumize kichwa chake aanze kutafuta ni mambo yapi hayo ambayo ni mukhtasari wa Qur'ani nzima. Wakayabainisha hayo mambo ambayo kwamba ndiyo Qur'ani yote ukifungua hayatokamani na mambo hayo. Wakasema ni mambo makuu manne. Ndio maana hii sura ikapewa Ummul Qur'an au ikaitwa Suratul Wafia, iliyokusanya ina kila kitu ndani yake. Wanasema ndani ya Suratul Fatiha kuna thanaullah, kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio hiyo ndio Qur'ani nzima. Ukifungua jambo hilo katika aya yoyote ukiisoma, ima utakuta hiyo aya ina kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ina mambo mengine ambayo kwamba tutayataja. Kwa jambo la mwanzo ambalo limo ndani ya Suratul Fatiha ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mazuri mazuri, na yeye ndiyo ambaye kwamba anastahiki kusifiwa na mambo hayo. Jambo la pili ambalo limo ndani ya Suratul Fatiha ni al-ibadat, ambayo Qur'ani nzima ukiifungua hukosi hizo ibadati. Lile jambo la mwanzo kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Fatiha liko wazi kabisa.
Ni pale Mwenyezi Mungu anaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim. Hizi zote ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la pili ambalo kwamba Qur'ani imekusanya jambo hilo na Suratul Fatiha imelifanyia ufupisho ni ibada. Ibada iko sehemu gani? Ni pale unaposoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qur'ani yote ukiangalia, ima ina thana, kusifiwa Mwenyezi Mungu, au ina ibada. Na hiyo Suratul Fatiha imeleta kumsifu Mwenyezi Mungu, kisha ikaleta vile vile ibada. Upande mwingine ambao Qur'ani imekuja nayo, imekuja na aljaza, malipo. Malipo vipi? Kwamba mtu ameambiwa ukifanya hivi malipo yako ni kulipwa hivi, na ukifanya hivi malipo yako ni kulipwa hivi. Ukitenda mazuri, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Umetenda mazuri malipo yako ni kuingia peponi, na umetenda mabaya basi ulaika hum sharrul bariya, ni kulipwa vile ulivyotenda navyo mabaya. Suratul Fatiha ilo jambo pia lipo. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Fatiha kuelezea aljazaa, malipo, pale aliposema ihdina sirata almustaqim, tuongoze na ututhibitishe katika njia iliyonyooka. Kisha Mwenyezi Mungu akataja yale malipo wenyewe, sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kwa hiyo utakuta kuna malipo ya watu wema na kuna malipo ya watu wabaya. Suratul Fatiha imeyakusanya hayo mambo. Jambo la mwisho ambalo Suratul Fatiha na Qur'ani nzima imezunguka katika mambo hayo manne ni qisasul anbiya, visa vya mitume na visa vya waja wema na visa vya kaumu zilizotangulia. Je, jambo hilo pia lipo katika Suratul Fatiha? Naam, jambo hilo lipo pale Mwenyezi Mungu aliposema ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Zile ni historia za watu ambao kwamba wamechukizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mayahudi na wala dhalin Manasara, kama tutavyoona wakati tumekuja katika tafsiri ya hii suratu Al-Fatiha. Kwa haya mambo makuu manne, wanaochuoni wakasema hii sura ndio ikabeba ikaitwa kwamba ndio Ruhul Qur'an, ndio Qur'ani, kwa sababu imeyakusanya yale mambo yote ambayo Qur'ani yanazunguka nayo. Suratul Fatiha ikayakusanya ndani ya aya ambazo kwamba hazizidi 7. Hapa utaona kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii Qur'ani ni muujiza ambao kwamba utabakia milele na milele. Yani leo makarata aya zote zile aya za Qur'ani ukizifuatilia ziko aya karibia 6,000. Herufi za Qur'ani ukizifuatilia hazipunguani herufi 200,000. Kalimati, maneno ya Qur'ani ukiyafuatilia hayapunguani 77,000. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanyia ufupisho wote haya katika sura ndogo kabisa ambayo ni sura fupi, ikakusanya ikaelezea ndani yake sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikaelezea ndani yake visa na qisas na sira za mambo ya watu kaumu zilizotangulia, ikakusanya Suratul Fatiha ibadati, ikakusanya Suratul Fatiha aljaza, malipo ya watu ambao kwamba waliotenda mazuri na malipo ya watu ambao kwamba vile vile wametenda mabaya. Hiyo ndio nukta ambayo kwamba tulizungumza jana, tukaonesha kwamba Suratul Fatiha imepewa kipao kikubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikaitwa a'dhamu sura, sura iliyokuwa kubwa zaidi. Lakini wanaochuoni pia wanasema Suratul Fatiha miongoni mwa fadhila zake, utukufu wake ni haya mambo tumeyazungumza jana, tunayarejea ili tupate kuyaunganisha na ya leo. Ni shafia, ni sura ambayo kwamba yatumika kama dawa. Tukazungumza kile kisa cha wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiongozwa na yule sahaba Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kwamba walitoka wakasafiri wakaenda sehemu wakaomba kukaribishwa, wale watu wakagoma kuwakaribisha.
Kisha ikatokea majanga, wale watu waliogoma kuwakaribisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakapata mtihani mkubwa wa familia yao, mkubwa wa ile jamii yao akagongwa na mdudu, aweza akawa ni akrab, nge, au anaweza akawa ni nyoka, lakini akawa katika hali ngumu sana. Wale mabwana wakajaribu kumtibu, wakashindwa kumtibu, hawana dawa. Wakaamua wafuate wale wale ambao kwamba waliwanyima dhiafa, waliwanyima ugeni wale masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka tena, aliyotoka ni jaria, mwanamke, akenda mpaka kwa wale masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna sayyidal qaumi, hakika ya mkubwa wa kaumu yetu, salimun, amepata matatizo. Tukazungumza jana kwa nini ametumia neno salim, hakutumia neno ladir. Tumezungumza kwa upana, hatuna haja ya kuwarejea kwa kuchunga wakati. Wale masahaba wakagoma kuondoka na yule bibie mpaka wapatane kwamba je, wakienda kumtibu kule watapewa chochote? Wakaomba kwamba wapewe kitu. Yule akatoa kwa ahadi kwamba watapewa mbuzi 30. Wakatoka, akenda kufanya ruqya kule, akasomea ile Suratul Fatiha. Yule mkubwa wa kaumu, baada ya kuwa amepata sumu, hali imekuwa mbaya, akasimama kama vile mtu ambaye kwamba ametoka katika kuwa alikuwa amefungwa na kamba, akapata nguvu. Ikaonesha hadithi hii kwamba Suratul Fatiha inaweza kutumika kama vile ni ruqya, kisomo cha kuweza kutafuta dawa. Lakini miongoni mwa mambo ambayo kwamba tuliyazungumza jana, tumalizia malizia, ni kwamba hii Suratul Fatiha ni moja ya nuru mbili ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa, na hakuwahi kupewa nuru hizo mbili mtume yoyote kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukasoma ile hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuwa amekaa na Jibril, kisha akasikia Jibrili sauti ya mlango, sauti kubwa na qidhan, sauti kubwa ya kitu kilichobutwa. Akamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huo ni mlango haujawahi kufunguliwa kabla ya leo hata siku moja, na huyo malaika anayotoka kwenye mlango huo anayeshuka katika ardhi sasa hivi kuja kwetu hapa hajawahipo kushuka hata siku moja, leo ndio mara mwanzo. Kisha yule malaika aliposhuka kutoka kule juu akaja paka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril, akawatolea salamu, kisha akawaambia na kubashiria kwa nuru mbili ambazo kwamba nuru hizo hajawahipo kupewa mtume yoyote kabla yako, na hutoomba chochote katika vilivyokuwemo katika hizo nuru mbili baada ya kuzisoma isipokuwa utaitikiwa unachokiomba. Nuru wenyewe mojawapo ni hii Suratul Fatiha na nyingine ni khawatim Suratul Baqara, mwisho wa Suratul Baqara. Kupitia hadithi hizi tukaona utukufu na fadhila kubwa zilizokuwemo ndani ya sura hii, Suratu Al-Fatiha. Tukaanza pia kuzungumzia baadhi ya mambo yanayohusiana na al-isti'adha, ambayo ni neno a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tukasema wanawachuoni wamekubaliana, ajma'a al-ulama, kwamba ala anna ta'awudha, kwamba hii neno a'udhu billahi minash shaitani rajim laisa min alquran, sio katika Qur'ani, wala aya, wala vile vile sio aya. Lakini Muislamu anatakiwa anapotaka kusoma Qur'anul Karim lazima aanze kusoma na hii a'udhu billahi minash shaitani arrajim, ambayo wanaochuoni wanasema ni wajibu kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema katika surati An-Nahl, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Unapotaka kusoma Qur'ani basi lazima uanze kwa kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na mambo maana yake ni kwamba wewe unatafuta kinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akukinge. A'udhu billahi, natafuta kinga, yani unatafuta kinga, altajiu, unarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge kutokamana na huyu ashaitani ambaye kwamba ni kiumbe ambacho kwamba kiko mbali na kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Arrajim, ambaye kwamba almuhan, aliyedhalilika, ambaye amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo wanawachuoni wakasema, je, kuisoma hii a'udhu billahi minash shaitani rajim kwenye swala nini hukumu zake? Wakasema kwamba inatakiwa mtu aisome katika kila mwanzo wa kuanza kuswali, kwa maana kwamba ile rakaa ya mwanzo. Na haya waliosema hivi kwamba rakaa ya mwanzo lazima usome ni madhhabu ya Kihanafia na madhhabu ya Kishafiia na madhhabu al-Ibadhia. Wao wamesema fi rak'ati al-ula min as-sala, lazima yule ambaye kwamba anaanza kusoma Qur'ani alete ile a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa siri. Kwa sababu gani wanasema? Kwa sababu wanasema ni kutekeleza wajibu ambao Mwenyezi Mungu ameuamrisha kwenye Qur'anul Karim, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billah, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitani ar-rajim. Bainama wameenda baadhi ya wanaochuoni wa kimadhhabu ya Kimaliki, ambao madhhabu haya yanapatikana sana magharibi za Afrika, nchi za magharibi za Afrika, sehemu za Jazair, Algeria, kule unaokuta sana mamaliki wapo, na hata vile vile Sudani wapo. Wao wanasema la yarauna taawudh, wao hawaoni kwamba kuna ulazima mtu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim fi salati almafrudha, katika swala za fardh, bali wao wanaona ulazima kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim katika swala za qiyamu Ramadhani, yani kama vile tarawih. Taban wana hoja zao ambazo kwamba wamezitegemea na al-Imamu al-Qurtubi amenukuu hayo yote katika tafsiri yake. Kwa baada ya kumaliza hili neno a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muislamu ulifahamu maana yake kwamba unaposema maneno haya unatafuta ulinzi. Ulinzi unatafuta ulinzi kwake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huyo ambaye kwamba ndiyo muumba wa kila kitu. Sasa inakuwa ni ajabu mtu anasema maneno haya alafu bado ana hofu katika moyo wake wa kuogopa kitu, wakati wewe unamuomba Mwenyezi Mungu akukinge. Sasa yule uliyemuomba ndio mmiliki wa vile vyote ambavyo kwamba wewe wataka ukingiwe navyo. Wanaochuoni baada ya nukta hiyo wakataja katika tafsiri yao nukta ya mwisho kwenye a'udhu billahi minash shaitani rajim, nao ni kutaja baadhi ya fadhila zinazopatikana katika hii a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wanasema fadhila ya kwanza ni kwamba mtu unapokuwa umesema hili neno, basi hata ukiwa katika hali ya ghadhab, ile hali inaondoka. Yani ikiwa una hasira, umepandisha matempa akilini mwako, umeghadhibika nini, wewe hili neno litumie tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi ile hali itaondoka. Ushahidi wa huo wanasema rawa Muslim, amepokea Imamu Muslim katika kitabu chake Sahihi Muslim. Qal, amesema kupitia kwa sahaba, hadithi hii imepokea na sahaba Suleiman bin Surad, amepokea hadithi hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema huyu sahaba anaelezea tukio lilitokea mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema istabba rajulani, walitoleana maneno sio mazuri watu wawili, inda nabii sallallahu alaihi wasallam, mbele ya jilisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wametoleana maneno, huyu anarusha, yule anarusha, huyu anazungumza, huyu anazungumza. Fajaala ahaduhuma yaghdab, mmojawapo katika wale watu wawili waliotoleana maneno ikatokea akapatwa na hasira, hasira zikamchukua, wa akapiga wekundu katika uso wake, wahmarra wajhuhu, uso wake ukapiga wekundu, na vile vile sehemu hizi za mashavu zikapiga wekundu na uso ukawa mwekundu. Yule mtu hasira zimempanda, na shingo, ile mifupa ya shingo au dajuhu, zile mishipa ya shingo ikatoka kuonesha kwamba yule mtu amepandwa na hasira. Fanadhara ilaihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwangalia yule mtu ambaye ametokwa na mishipa ya hasira zilizomjaa. Faqala, akasema inni a'lamu kalimatan, mimi nalijua neno, lau qalaha, lau kama neno hilo atalisema yule bwana ambaye ana hasira pale, la dhahaba dha anhu, Zitaondoka zile hasira aliyokuwa nazo, zitaondoka zote. Yeye analijua hilo neno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema a'udhu billahi minash shaitani arrajim, ndiyo neno wenyewe. Faqama ila rajuli rajulun, akasimama mtu kuelekea kwa yule mtu mwenye hasira, akasimama mtu mwingine kumfuata yule mtu mwenye hasira. Mimman sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, katika watu ambao kwamba walimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wale watu waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasimama mtu miongoni mwao pale, akaenda mpaka kwa yule mtu mwenye hasira, kisha akamwambia hal tadri ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anifa, je, wakijua kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi punde, wakijua kutokamana na hii hali iliyotokea kwako wewe. Yule bwana akamwambia amesema nini? Akamwambia amesema lau kama utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hayo yote uliokuwa nayo katika hizo hasira zitaondoka. Kwa yule mtu baada ya kuambiwa maneno yale, akazungumza maneno ambayo ni ya ajabu. Akamwambia yule mtu, akamwambia je, wanidhania mimi ni mwenda wazimu? Kwa maana kwamba hakuyakubali yale ambayo kwamba amepewa. Ina maana hasira ni kitu kibaya sana, mpaka anaambiwa Mtume kasema hivi, lakini bado anamwambia yule aliyeleta ujumbe, wajua mimi wanifanya mimi ni mwenda wazimu, ndio maana nataka niseme maneno haya. Kwa hiyo akagoma kusema. Hadithi hii amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Leo ukirudi katika jamii yetu hii ambayo kwamba tunaishi, matatizo makubwa ambayo kwamba yanasababishwa majanga mengi ni hasira. Watu wanagombana, talaka zinatoka ni kwa sababu ya hasira. Watu wanagombana katika nyumba, hasira. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia mafundisho mengi. Miongoni mwa njia za kuondoa hasira ni hii kalima, kuisema hii jumla a'udhu billahi minash shaitani rajim, au kutia udhu, au kuondoka ile sehemu ambayo kwamba umeikaa. Sasa leo mtu akupigia simu akwambia, ustadhi bwana, mimi nina swali, wajua bwana, mimi nimemwacha mke wangu, nilikuwa na hasira sana. Sasa sijui hii talaka ya hasira inapatikana au haipatikani au vipi? Wamuuliza, hivi kweli mtu unaweza ukamwacha mke wako ukiwa na furaha kweli, kwamba umeshiba, samahani, kwamba umefurahishwa, umefanyishwa mambo mazuri, alafu eti baada ya kile na furaha yako eti ndo amua atoe talaka? Talaka mara nyingi inakuja baada ya kwamba kumetokea nini? Maghadhabu, mahasira. Lakini kuna nukta hapa wanaochuoni wanaizungumza, tutaizungumza tu kwa mlango wa faida. Je, zile hasira ambazo kwamba kiasi ya kwamba mtu hatofautishi baina anachokizungumza chochote, kwa maana akili yake imeondoka kabisa. Lau kama akimaliza zile hasira zake, ukimwambia wajua ulisema hivi hivi, anaweza kukwambia mimi sikusema. Je, hasira zile zinapatisha talaka au hazipatishi talaka? Samahatu Sheikh Mufti wa Omani hafidhahullah anasema lau kama mtu hasira zake, ili neno sijui ni hasira au ni hasira, hasira, lau kama ni hasira zake zimemuondoa akili yake kabisa, kwa maana kwamba yule mtu ikawa hakijui hasa kile anachokizungumza chochote, akili imeondoka kabisa, basi mtu namna hii talaka yake haitohesabiwa. Lakini hapa lazima tuwe makini, tukiufungua mlango huu kila mtu atakuja kusema kwamba mimi zile hasira zangu nilikuwa sijui ninachokizungumza. Kwa sisi tutakuhukumia kwa hii fatwa tutakupa, na diana dini yako wewe kwa ulichokizungumza ni wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu fatwa ndivyo ilivyo hivyo kwamba la talaka, hakuna talaka katika zile hali ambazo kwamba binadamu hasira zimepituka ikawa hakijui anachokizungumza. Na wanawachuoni wanasema, baadhi ya wanawachuoni wa mambo ya tarbia, malezi, wanasema kadiri hasira za mtu zinavyoinuka ndio vile vile kadiri ya ile akili yake inapokwenda wapi? Chini. Yani ile hasira inapoinuka na ile akili inashuka inashuka inashuka, na ile hasira ikifika topu mwisho kabisa huku, na akili huku chini inakuwa nayo nini? Zero, hamna chochote, hajui chochote kile anachokizungumza. Kwa hasira ni kitu kibaya ambacho kwamba binadamu Anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu amkinge nazo, asije akatoa maamuzi ambayo kwamba sio sahihi. Na ndio maana ukija katika mahakama za Kiislamu, kadhi hatakiwi kuhukumu akiwa ana hasira, mtu hatakiwi kuhukumu akiwa vile vile ana njaa. Sehemu ile kwamba wewe una njaa, unatakiwa kwanza ukatafute kitu ule, kisha ndo uanze kusikiliza ile kesi, uielewe vizuri, ujue pande zake zote ambazo kwamba inahusiana na lile jambo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya kuonesha kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim ni sehemu ya kinga Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea katika kuondoa zile ghadhabu zetu tulizokuwa nazo, mahasira yetu na matatizo yetu, ili tuokoe jamii yetu tusije tukajiingiza katika matatizo. Baada ya aya hii, baada ya hilo neno hilo a'udhu billahi minash shaitani rajim, tunaingia katika aya ya mwanzo ya suratul Fatiha. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wanaochuoni wanasema hili neno hili Bismillahi arrahmani arrahim, kwamba binadamu unaposema bismillahi rahmani rahim, kwamba unatafuta msaada kwa Mwenyezi Mungu katika kila kitu ambacho kwamba unachokifanya. Kwa mfano, ukiwa umefungua kitabu ukasema bismillahi rahmani rahim, maana yake kwamba Mwenyezi Mungu, naomba msaada kwako katika kusoma kwangu hichi kitabu, kwa jina lako ewe Mwenyezi Mungu naomba msaada. Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naomba msaada kwako wewe kwa kutumia jina lako. Na wanawachuoni wakasema, akiwemo Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, hili neno Allah kwa tafsiri ya Kiswahili sisi tunapotafsiri tunatafsiri nini? Mwenyezi Mungu. Asema tafsiri hii ni sahihi kabisa, lakini kutafsiri ukasema Allah ukaitafsiri kwa Mungu, asema hilo ni kosa. Kwenye tafsiri yake ya Kiswahili ameyazungumza hayo maneno, ikiwa dhakira yangu sijasahau katika nilipomnukuu. Asema kwa sababu neno Mungu lina umoja na lina nini? Wingi. Neno Mungu lina umoja na lina wingi. Mungu ni mmoja, wakiwa wengi wataitwa nini? Miungu. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo akakataza kutafsiri neno la Allah ukasema Mungu, sema Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile akatoa sababu ya pili kwa nini amekataza kwamba mtu asiite nini Mungu, aseme Mwenyezi Mungu. Asema kwa sababu Mungu inatumika kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wa haki, lakini vile vile inaweza ikatumika kwa miungu ambayo kwamba sio nini, sio ya haki. Watu wanaita miungu yao mengine huko, ukienda baadhi ya nchi wanaita ng'ombe, wanaita sijui panya, ukienda mpaka baadhi ya nchi mambo ya ajabu ajabu, lakini wanaita Mungu yule. Sasa yeye akakataza Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi kwenye tafsiri yake akasema, unapotamka hili neno tamka Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili halina uwingi, ni huo huo umoja. Kwa neno la kwanza Bismillahir Rahmanir Rahim, anasema shekhe, iftataha Allahu bihadhihi alaya, Mwenyezi Mungu amefungua kwa aya hii Surat al-Fatiha, Suratul Fatiha. Wa kulla suratin min suwari al-Quran, na sura zote zilizokuwemo kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amefungua kwa neno hili Bismillahir Rahmanir Rahim. Na imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hajui sura kuisha kwake mpaka ishuke ile Bismillahir Rahmanir Rahim. Ikishuka tu anajua hapa inaanza sura nyingine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua kitabu chake kwa haya maneno Bismillahir Rahmanir Rahim katika sura zake zote, maada isipokuwa Surat At-Tauba, sura inaitwa Surati At-Tauba, hakufungua na Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanawachuoni wakaanza kutafuta sababu kwa nini Surati Tauba haina Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakumbuka mtu zamani wakati uko chuoni ndio unaanza anza kusoma, umri wa miaka 7, 10, ukikuta ile Surati Tauba ambayo umeingia sura nyingine, lakini huoni Bismillahir Rahmanir Rahim, umwambia mwenzio hapa bwana, wameisahau kuandika bismillah katika hii chapa ya msafu.
Lakini baadaye ukija kusoma unagundua kwamba wanaochuoni wanasema hii surati Tauba haikuandikwa ndani yake bismillahi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza wanasema hii suratu Tauba na sura ya nyuma yake ambaye ni suratul Anfal ni sura moja tu, imegawanywa katika pande mbili. Ina maana kuna pati ya kwanza, sehemu ya kwanza ambayo ni suratul Anfal, ambao pati ya pili ya suratul Anfal ni ile Tauba. Hiyo ni sababu ya mwanzo kwamba Anfali na Tauba ni kitu kimoja. Sababu ya pili wanasema mule ndani ya surati Tauba hakukutakiwa kuanzwa na bismillahir rahmanir rahim, kutokamana na mazito yalikuwemo ndani yake, kufedheheshwa wanafiki ndani yake. Sasa hii aya bismillahir rahmanir rahim imekusanya rehma nyingi, imekusanya mambo mingi ambayo kwamba yana huruma. Haitakiwi huruma ile iwemo ndani ya sura ile, kwa sababu mule kuna mambo mingi sana ya wanafiki walioyafanya. Ndio maana ukenda kuisoma surati Tauba utakuta aya nyingi zimekithirisha, zasoma wa minhum wa minhum wa minhum, na miongoni mwa hao wanafiki, na miongoni mwa hao wanafiki, sifa zao zimetajwa kwa wingi mno, zimewafedhehesha, zimewaonesha uhalisia wao na uhakika wao. Kwa hiyo anasema iftataha Allahu bihadhihi alaya surat al-Fatiha, Mwenyezi Mungu amefungua kwa aya hii surat al-Fatiha, na amefungua vile vile sura zote kwenye Qur'anul Karim ma ada surat at-Tauba, isipokuwa surati at-Tauba. Kwa nini amefanya hivyo? Anasema shekhe, liyurshida almuslimina, ili apate kuwaelekeza Waislamu ila an yabda'u a'malahum, kwamba na wao wanapoanza mambo yao, wa aqwalahum, na maneno yao, waanze bismillahir rahmanir rahim. Yani Mwenyezi Mungu ametuelekeza hivyo kwamba yeye mwenyewe katika kuifungua Qur'an ameanza na neno lile, na sisi anatuelekeza kwamba tutapoanza mambo yetu basi tuanze na hili neno bismillahir rahmanir rahim. Kwa ajili ya hiyo utakuta katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anafundishwa ukianza kula anza kusema bismillahir rahmanir rahim. Ukianza sijui kutoka nyumbani kwako, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Ukiingia msikitini, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu unasema bismillah, unaomba ile dua ya kuingia msikitini. Ukienda huku, chochote kile, amali yako yote unayofanya unaanza na bismillahir rahmanir rahim. Ikaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, kullu amrin, jambo lolote lile, la yubda'u fihi, halianzwi jambo hilo na bismillahir rahmanir rahim, fahuwa abtar, jambo hilo basi limekuwa abtar. Abtar manake nini? Limekatwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mambo yale ambayo kwamba ya kifamilia pia mtu unatakiwa ufanye bismillahir rahmanir rahim, kisha ndio uyafanye yale mambo ya kifamilia, jambo lolote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo lile akasema, ikiwa mtu atasema bismillahir rahmanir rahim kisha akafanya jambo la kifamilia, ikikadiriwa akapata mtoto katika jambo lile, basi hawezi akaguswa na sheitani hata siku moja. Leo mambo yamekuwa makubwa, matatizo, majanga, watoto wamekuwa na matatizo mbalimbali kwa sababu watu wameacha hii misingi ya dini ya Kiislamu, wakaona maendeleo yako sehemu nyingine. Kwa hiyo wanawachuoni wakasema kuna baadhi ya hali hizi sehemu tulizozitaja, sehemu hizi ni mustahab, bismillahi inapendezeshwa, lakini kuna baadhi ya hali bismillahi sio tu kama inapendezeshwa, inakuwa inawajibishwa mtu kuifanya. Haya ndio yataja ni sehemu mustahabu tu. Kula mustahabu kusema bismillah, kutoka mustahabu, yani ni jambo la pendezeshwa, lakini usiposema taban ujue maafa utakaokutana nao kula bila kusema bismillah, kwamba mzee shetani atakuwa karibu na yeye, laanatullahi alayhi, anajisaidia na wewe. Sasa kuna sehemu ambazo kwamba ni wajibu kusema bismillahir rahmanir rahim. Wanaochuoni wameziweka sehemu hizo ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wanasema ni wakati wa kutia udhu. Unapokwenda kutia udhu lazima uanze na kusema bismillah, ni wajibu inda baadhi ulama, katika baadhi ya wanawachuoni.
Na mtu ambaye kwamba ataacha kusema bismillahi wakati anatia udhu kwa maksudi, akaona ngojea niache hii, anapata dhambi katika kile alichokifanya. Na kuhusiana na suala la udhu wake kusihi na kutokusihi, kuna maneno kwa wanawachuoni. Ushahidi ni upi? Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, la wudhua liman lam yadhkur isma Allahi fi alayhi, hakuna udhu, udhu haukamiliki au udhu hausihi au udhu hautimii kwa yule ambaye kwamba hatoanza kusema neno bismillahi rahmani rahim mwanzo wa kutia udhu wake. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo kwamba kusema bismillah, kutaka msaada kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie katika jambo lako lile, ni wakati wa adhabh, kuchinja. Ni wajibu kusema bismillahi rahmani rahim wakati unachinja. Ushahidi wa maneno haya ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am. Mwenyezi Mungu anasema, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, na wala msile kile ambacho kwamba hakijatajwa wakati wa kuchinjwa jina la Mwenyezi Mungu juu yake. La taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq, kwani huo ni mzoga. Sasa hapa tutarudi nyuma kidogo tuchambue kitu chengine ili mtu azidi kupata kufungua hii masala. Sisi Waislamu katika sheria yetu tumejuzishwa kula vyakula na vichinjo vya wale watu wanaoitwa kwenye Qur'ani wanaoitwa Ahlul Kitab, na vile vile sio tu kula vichinjo vyao pia, bali hata kuwaoa. Asante. Pia hata kuwaoa wale watu wa Ahlul Kitab. Tukiwazungumza Ahlul Kitab ambao ni Mayahudi na Manasara, kwa lugha nyepesi ifahamike kwa watu ambao ni Wakristo na Mayahudi. Wanawachuoni wana khilafu juu ya uwepo wao hawa Ahlul Kitabu katika zama zetu hizi. Je, wapo? Hiyo kadhia ina khilafu, na baadhi ya wanawachuoni wamekataa, wanasema kwamba hawapo tena hawa, kwa sababu hawa waliokuwepo sasa hivi wameyaharibu yale yaliyokuwemo katika vile vitabu. Sasa hii maudhui hii kwa nini nimeileta? Hawa tumejihusishiwa sisi kula vichinjo vyao na kula vile ambavyo kwamba wamevipika. Sasa mbona hawa ni Ahlul Kitabu na wao wakichinja huenda wasitaje lile ambalo kwamba jina la Mwenyezi Mungu ndani yake? Sisi tunasema kwamba ushahidi wa kuwa sisi tumejuzishiwa kula vyakula vyao ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu anasema, Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amukum hillu lakum wa ta'amu alladhi al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum. Na hii siku ya leo, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, mmehalalishiwa nyie vitu vyote vizuri. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum, na chakula kile ambacho kwamba wamekipika au wamekisimamia wale watu wa kitabu ni hillu lakum. Wa ta'amukum, na chakula chenu hillu lahum, ni halali pia kwa wao. Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, na vile vile mmehalalishiwa wale wanawake wasafi katika wale ambao kwamba wamepewa vitabu kabla yenu, mmehalalishiwa kuwaoa mkiwa mtawapa mafungu yao, yani mtawapa ujira wao na mahari yao kisheria Mwenyezi Mungu alivyopanga. Kwa hiyo hii isije ikagongana, mtu akasema inagongana hii kwamba sisi tule chakula cha Ahlul Kitabu na wao hawataji jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana leo katika baadhi ya nchi, kwa mfano nchi ya Oman, wao nyama za baadhi ya nchi zikiwa zinatoka sehemu za nchi fulani, zile nyama huwa haziruhusiwi pale kuingia, kwa sababu zile nchi za kule hakuna watu wa Ahlul Kitab ambao kwamba wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uchinjaji wao pia unakuwa sio uchinjaji wa kihalali. Lakini utakuta hapo hapo wanapokea nyama kutoka nchi labda ya Brazil. Sasa utajiuliza kule Brazil kuna Waislamu kweli? Huenda ikawa wapo, lakini je, kuna uhakika gani wale wanaosimamia kile kiwanda Ni Waislamu mpaka nyama yao ikawa yaruhusiwa kuingia katika nchi ya Kiislamu. Hii imejengeka katika msingi kwamba wale wananchi waliokuwa katika nchi ile ni watu ambao kwamba hawaabudu masanamu, ni watu wanaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanakwenda kama vile katika ile sifa ya watu wa ahlu alkitabi, ndio maana nyama zao zikaruhusiwa kuingia katika nchi hilo. Kwa hiyo kupitia aya hii Mwenyezi Mungu akatuelekeza kwamba na sisi tunapoyafungua mambo yetu tuyafungue kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Umewasha gari yako, bismillahir rahmanir rahim. Unafungua duka lako, bismillahir rahmanir rahim. Unachokifanya chochote mtangulize Mwenyezi Mungu kutaka msaada katika lile jambo lako. Sheikh anaendelea anasema liyurshida almuslimina, Mwenyezi Mungu amefungua na bismillahi ili apate kuwaelekeza Waislamu ila an yabda'u a'malahum, ili waanze matendo yao, wa aqwalahum, na maneno yao, bismillahir rahmanir rahim, iltimasan limaunatihi, kwa kutafuta msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tawfiqihi, na kuwafikishwa, wa mukhalafatan, na kuenda kinyume na kuwakhalifu, lilwathaniyina, wale ambao kwamba si Waislamu wenye kuabudu masanamu, alladhina, ambao wathaniyina hao wanaanza yabdauna a'malahum, ambao kwamba wanaanza matendo yao biasmai alihatihim, kwa kutaja majina ya miungu wao. Wale watu ambao kwamba hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakifungua maduka yao utakuta kuna watu wengine wanakwenda wanakita udi katika yale masanamu yao, au wanafanya hivi. Haya mambo yapo mpaka katika jamii zetu hapa. Kuna baadhi ya maduka wewe utakwenda pale, utafika pale dukani, una shida, umefika labda saa 2 kamili, unamuona yule mwenye duka kaingia sa basi anafunga mlango kwanza, anakaa mule ndani kwa muda karibia wa nini, dakika 20 mpaka 30. Na wale wafanyakazi ambao kwamba ni wafanyakazi wa lile duka nao wana ulazimu wa kukaa nje kumsubiri yule bwana mule ndani afanye mambo yake. Sasa ukiingia baadaye mule, ukiangalia lile duka, unaweza ukakuta ndani kuna udi umewekwa juu ya yule mtu ambaye kwamba yule, sijui itasema ibara gani ipate kusihi, salamu lake lile analo, ambao kwamba anaamini kwamba anapitia baraka kwa kupitia jambo lile. Kama vile vile kuna watu leo katika Waislamu sisi wanaitakidi itikadi mbalimbali. Mtu anaweza akatoka nyumbani kwake, akitoka tu pale asubuhi, akikutana na mbwa mweusi au paka mweusi, anasema leo hii siku imefanya nini, imeharibika. Neno bismillah analiacha, anarudi ndani, anavunja biashara zake zote. Kwa sababu gani? Kuna halali katika akida yake, itikadi yake haiko sahihi. Mwenyezi Mungu ametufundisha kwamba tuende kwa mambo yetu kuanza kwa bismillahi, ili tutafute msaada kwake na tuwakhalifu wale ambao kwamba wasiokuwa Waislamu, ambao wanaanza matendo yao kwa kutaja majina ya miungu yao, biasmai alihatihim, kwa majina ya miungu yao. Fayaqulun, wanasema mathalan, mfano bismillata au bismil uzza au bismi Hubal. Haya majina ya miungu ambayo kwamba yalikuwepo zamani wakati wa ujahilia. Bismillahi arrahmani rahim. Wanawachuoni wanasema hili jina Allah ndiyo jina lililokuwa tukufu zaidi katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema al-Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake, hadha al-ismu, hili jina Allah, kwenye hii bismillah, hili jina Allah, hadha al-ismu akbaru asmaihi, ni jina kubwa zaidi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta qala ba'dhu ulama, mpaka baadhi ya wanaochuoni wamesema innahu ismullahi al-a'zam, hili ndiyo jina kubwa la Mwenyezi Mungu lilokuwa tukufu. Si tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ana majina 99. Sasa katika yale majina 99 kuna jina hapo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ndio jina lake kubwa zaidi. Sasa hawa wanaochuoni wanasema jina hilo ni hii bismillah, hii jina Allah. Ushahidi wa huo wanasema ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema qul ud'u Allaha aw ud'u Arrahman, Wakasema haya majina mawili ndiyo majina makubwa ya Mwenyezi Mungu, mojawapo ni kubwa zaidi. Wengine wamesema Allah, wengine wamesema nani? Ar-Rahman. Wakajenga hoja juu ya kuthibitisha ukubwa wa jina hili, wakasema ni jina pekee ambalo kwamba haijapokelewa kwamba kuna mtu aliwahi kuitwa hili jina la Allah. Hata Firaun alivyodai uungu alisema vipi? Ana rabbukum al-a'la. Hakusema ana Allah, hakusema neno hilo, alisema ana rabbukum, mimi ndiyo mlezi wenu, au mimi ndio nini au ndio nini. Alitumia neno Rabb, hakutumia neno Allah. Kwa haikupokelewa katika tarikhi, lam yatasamma bihi ghairuhu, haijawahi kupokelewa kwamba kuna mtu amewahi kujiita hili jina la Mwenyezi Mungu Allah akajiita yeye hata siku moja, hakuna katika historia. Bismillahi arrahmani arrahim. Shekha anasema sifa hizi mbili Arrahman Arrahim, sisi tukizitafsiri Kiswahili, ukimuuliza mtu yoyote hapa sasa hivi, hebu nitafsirie hili neno Arrahman Arrahim, atakwambia kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hiyo ndio mtu yote ukimuuliza, hata mzee Mapresha pale amekamilisha kwamba kila mtu anafahamu. Lakini ukimuuliza, haya, hebu niambie hiyo neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo umeitolea wapi wewe? Iko wapi? Wanaochuoni wanasema hivi, tusikizaneni. Anasema shekhe, maana hii neno Arrahman ni pana zaidi katika rehma kuliko Arrahim. Hili neno Arrahman lina maana ya rehma zaidi kuliko hili neno Rahim. Wakasema kwamba hizi neema kubwa kubwa maana yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaneemesha walimwengu wote, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kafiri na Muislamu, wote wanaingia katika hii Arrahman. Lakini kwenye Arrahim ni neema ndogo ndogo, wanaingia waumini peke yake. Kwa hiyo hili neno neema kubwa kubwa sio kwa kuiangalia ile neema wenyewe ndiyo kubwa, kwa kuangalia vile ile neema inavyowaenea wale watu, kwamba Arrahman neema kubwa kwa kuangalia kwamba yaenea kwa watu wote, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Na hii Arrahmani inakuwa iko hapa duniani tu. Arrahim ni neema ndogo ndogo ambazo neema hizi wanapewa waumini, sio kwa kuiangalia ile neema wenyewe kwamba ndiyo ndogo, kwa kuangalia kwamba ile neema ni ya waumini peke yao. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, wa kana bilmu'minina rahima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ye ni rahim kwa waumini tu, lakini ni rahman kwa walimwengu wote. Kwa wakati unamuelezea mtoto wako hili neno bismillahir rahmanir rahim, kwamba mimi naanza kusoma, natafuta msaada wakati wa kuswali kwangu kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye neema kubwa kubwa na mwenye neema ndogo ndogo. Atakuuliza mtoto, baba, ni zipi hizo neema kubwa kubwa na zipi hizo neema ndogo ndogo? Mwambie neema kubwa kubwa ni hizi neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anawapa walimwengu wote, inaenea kwa wenyewe, kwa kuangalia vile ile neema inavyoenea kwa watu wote. Na Arrahimu imekuwa ndogo, sio neema wenyewe ndio ndogo, kwa kuangalia wale wanaopewa ile rehma ni wachache, sio wengi. Kule Arrahman wanaopewa ni wengi, ndio maana ikawa ni kubwa, na huku ni Arrahim wanaopewa ni wachache, ndio maana ikaitwa ni ndogo. Sio neema wenyewe ndio ndogo. Hapa narejea sana, sio neema wenyewe ndio ndogo, bali wale wanaopewa ile neema ni wachache, ndio ikawa inaitwa neema ndogo ndogo. Bismillahi arrahmani arrahim. Arrahmanu dhurrahma, ni mwenye rehma, ashamila, zilizoenea, allati wasi'atil khalq, neema ambazo kwamba zimewaenea viumbe wote, fi arzaqihim, katika riziki zao, wa masalihihim, na masalihi yao, wa ammatil mu'mina wal kafira, Na hiyo Arrahmani, neema hizo rehma hizo zimewaenea waumini na makafiri. Warrahim, na Arrahim khasun bilmu'min, ni maalumu kwa waumini, kama qala ta'ala wa kana bilmu'minina rahima, na yeye Mwenyezi Mungu kwa waumini ni mwenye huruma. Kwa hiyo tukifikia hapo tumeelezea tafsiri ya hii aya ambayo kwamba ni aya ya mwanzo wa Suratul Fatiha, Bismillahi arrahmani rahim. Kwa unaposwali ukisimama kwenye kisimamo chako ukaanza kuisoma hii aya Bismillahi rahmani rahim, maana yake Mwenyezi Mungu na kuomba msaada kwa jina lako ya Rabbi, kwa uwezo wako uliokuwa nao. Bismillah, hii baa kidarasani wanaiita baul isti'ana, ya kutaka msaada. Naomba msaada kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni mwenye sifa hizi Arrahman Arrahim, mwingi wa rehma kwa walimwengu wote na Arrahim kwa waumini peke yake. Kufikia hapo inshallah biidhnillah, kesho tutakuja kuendelea na hii neno alhamdulillahi rabbil alamin. Litarajia tuimalize hii sura, lakini mambo ni mengi na yanazuka mambo haya na haya. Mwisho kabisa hapa tutamalizia kwa kusoma maswali mawili ambayo shekhe ameulizwa tupate faida, kwa sababu imekuwa ni desturi watu mwisho wa darasa zao kusoma haya maswali. Shekhe ameulizwa swali, samahati Sheikh Mufti Oman. Swali wenyewe ni hivi: idha qarrara tabibu, ikiwa daktari atapothibitisha, wa huwa kafirun, daktari huyu sifa yake hali yake nini? Ni kafiri. Kathibitisha kitu gani? Anasema idha qarrara tabibu wa huwa kafirun, atapothibitisha daktari. Lakini daktari huyu shekhe, kabla sijakuelezea hicho atachokithibitisha, tambua daktari huyu nini? Ni kafiri. Anna almaridha, kwamba mgonjwa, yajibu alayhi aliftar, inamwajibikia kufungua. Yajibu alayhi aliftaru, inamwajibikia kufungua. Daktari wa kikafiri amethibitisha kwamba huyu mgonjwa hatakiwi kufunga, anatakiwa afungue, ajipige chakula. Fahal naakhudhu binasihatihi, je, tuzichukue nasaha zake? Wa hal yakhtalifu alhukma in kana kitabiyan, na je inatofautiana hukumu ikiwa huyu daktari ni kitabian? Kitabia ndio yule Myahudi na Mnasara, kwa sababu katika jamii tunayoishi kuna watu ni mushirikin na kuna watu ahlul kitab. Mushirikin ni wale ambao kwamba hawakubali uwepo wa Mwenyezi Mungu kabisa, lakini kitabii ni wale watu ambao kwamba wanakubali Mwenyezi Mungu yupo na wanamkubali Nabii Isa, lakini wao tatizo lao liko kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapo hao ndio wanaitwa ahlul kitab. Sasa shekhe ameulizwa swali hilo, je, daktari huyo akithibitisha hivyo na yeye huyu daktari ni kafiri, lakini chukua shekhe nukta kwamba huenda huyu daktari akawa ni mtu kitabu, je, tuzichukue nasaha zake au tuzisichukue? Shekhe anajibu, la ibrata bikaunihi kitabiyan au ghaira kitabiyin, hakuna zingatio kwa kuzingatia kwamba huyu daktari ni kitabi au sio kitabi, yani kwamba akiwa ni Myahudi au akiwa Mnasara. Wa innamal ibratu, lakini kinachozingatiwa bisidqihi wa amanatihi, ukweli wake na uaminifu wake. Wa kama yuqal, na kama vile inavyosema, alaqilu tabibu nafsihi, mwenye akili siku zote ni daktari wa nafsi yake, kwamba ni ule msemo anaosema rais mstaafu, anaosema la kuambiwa mchanganya na lako, ndio hii maana yake alaqilu tabibu nafsihi, mtu mwenye akili ni tabibu wa nafsi yake mwenyewe. Fa idha ahassa bidharari, ikiwa mtu atahisi kwamba kuna madhara ala nafsihi, kwa juu ya nafsi yake, wastaanasa bikalami tabib, kisha akayatumia yale maneno ya yule daktari akayafanya ndio kama dalili, watmaanna ila sidiqihi, na akatulizana akapata utulivu kwa ukweli wa yule daktari, fala haraja fi fitrihi, hakuna tatizo katika kufungua kwake. Kwa hiyo hata kama daktari si Muislamu, ni kafiri, Akiwa ni kitabii au akiwa ni mshirikina, madamu wewe umeona kwamba huyu daktari ni mwaminifu na ni mkweli, na ndio linalozingatiwa, na ukajiambia kwenye nafsi yako kwamba mimi lau kama nitafunga na haya maradhi nilikuwa nayo huenda nikapata nini madhara, Shekha anasema bora ufungue. Walakin, lakini al-aula, bora an yasala tabiba almuslima, amuulize daktari wa Kiislamu. Umeambiwa na daktari ambao kwamba si Muislamu kwamba wewe bwana, hii maradhi uliokuwa nao bora ule pale pale, wewe toka pale, ukimaliza mpigie daktari mwingine, bwana, wajua mimi nimeshikwa na hili na hili, vipi? Je, nikifunga kuna maradhi matatizo yote ninaweza kupata? Ili uzidi kufanya nini? Kutulizana moyo wako. Swali la mwisho aliulizwa shekhe, tatatallabu mihnatu tib, kazi ya udaktari mara nyingine inapelekea, inahitajia minatalaba, kwa wale wanafunzi wanaosomea ule udaktari, an yatakashafu ala almarid, kumfungua fungua nani mgonjwa, wamuondoe nguo zake kwa ajili ya kumfanyia baadhi ya vipimo, tajarib walfuhusat wama shabaha dhalika, wa hum saimun. Na wale vijana ambao au wale madaktari au wale wanafunzi wanaosomea wanafanya kazi ile ilhali wakuwa wamefanya nini? Wamefunga, wanaangalia nyuchi za watu, wanaangalia tupu za watu, wanaona na wakiwa wamefunga. Fahal yuathiru dhalika ala siyamihim, je, ilo jambo linaathiri katika funga zao kuangalia tupu za watu? Shekha anajibu anasema, kashful aurati, kuangalia au kufungua uchi, kufungua tupu ni amrun muharram, ni jambo lililokatazwa kisheria, lighairi dharura, isipokuwa kwa dharura. Kwa haitakiwi mtu kujionesha hali yako isipokuwa kwa jambo la dharura ndio unaweza ukafanya. Ni mamoja ikiwa kufungua ni kwa mtu aliyofunga au asiyofunga, sio inaangalia kwamba umefunga ndio uende ukaulize, je, haribu saumu au haiharibu. Hata ukiwa hujafunga huruhusiwi wewe kudhihirisha hali yako kimaumbile isipokuwa kwa dharura. Lakini mwisho akasema haiharibu saumu, na hasa ikiwa jambo wenyewe ni la nini, la dharura, kwa hawa madaktari na kwa hawa wanafunzi wanaosomea mambo hayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na atupe hidayah, atuongoze kwa Qur'anul Karim, atujalie ni sababu ya kupata shafaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitabu chake hichi Qur'anul Karim. Sadaqa Allahu al-Azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul Karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin ila yawmiddin. Allahumma anfa'na bihi wa barik lana fihi. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahumma arhamna bil-Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu anaa al-layli wan-nahari waj'alhu hujjatan lana ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna mimman ahalla halalahu wa harrama haramahu wa 'amila bimuhkamihi wa amana bimutashabihihi wa waqafa 'inda hududihi. Allahumma ij'alhu hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan 'alayna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma nahnu 'abiduka banu 'abidika banu imaika nawasina biyadika madin fina hukmuka 'adlun fina qada'uk. Nas'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم مع أوليائك الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.